Akizungumza alipohudhuria ibada katika kanisa Katoliki la St Paul's Jinja, eneo bunge la Matungu, Nabulindo alisema msimu huu wa kampeni wa uchaguzi mdogo ulishuhudia cheche za maneno na uhasama baina ya vyama tofauti, na sasa amewataka wakazi na wapinzani wake kuzika tofauti zao za kisiasa na kushirikiana ili kuleta maendeleo Matungu.
Lengo langu la pili kubwa ni kuhakikisha kwamba nimeunganisha watu wa Matungu. Watu wa Matungu wamekuwa na migawanyiko mingi sana, kwa sababu imeletwa na wanasiasa. Siasa ya ukabila imekithiri mizizi Matungu. Wakati huu siasa imeisha, lakini uchungu ndani ya roho za watu wengi bado haujaisha. Si ni ukweli? Ati kwa sababu huyu alikuwa mtu wa fulani na huyu akakuwa mtu wa fulani. Mimi nataka kuchukua nafasi hii kusema tusameheane, tusameheane mambo ya siasa, na hiyo mambo sasa tuweke nyuma.
Nabulindo aidha alisema eneo bunge la Matungu lina changamoto nyingi kwa ujumla, akiahidi kuyapa masuala ya elimu na miundo msingi ya eneo hili kipaumbele.
My vision ilikuwa kubadilisha maisha ya watu wa Matungu. Tutafanya nini ili tutoke katika hali yetu ambayo tuko nayo sasa? Tunavyojua kwamba Matungu imebaki nyuma wa elimu, watoto wengi hawapati nafasi ya kwenda shuleni kwa sababu ya ukosefu wa karo. Mambo ya basari tutapanga aje ili iweze kunufaisha wale ambao wanastahili. Watoto wengi wanawacha shule, watoto wasichana, girl child. The dropout rate is extremely high. Problem ya early pregnancy, hawa watoto wanapata mimba za mapema, na wengine kwa sababu ya matatizo ya nyumbani, ukosefu wa karo, wanaenda kuolewa mapema. Mtoto atakuwa na maisha mema. Ili mimi niweze kupata nafasi nyingine ya miaka 5 Matungu, lazima tofauti kwa maisha ya watu wa Matungu ionekane kwa mwaka mmoja ujao.
Nabulindo alitumia fursa hii kuwashukuru wakazi wa Matungu kwa kumwamini na kumtwika jukumu la kuwa mbunge wao.
Mimi sitaki kuwa boss, mimi nataka kuwa servant of the people. Nataka kuhudumia watu, mimi sitaki kuhudumiwa. Mmenichagua ili niwahudumie. That's what I want to do. I want to be the servant of you people, and I will work every day. Every day when I wake up, I know I want to serve the people of Matungu with all my energy, with all my soul. Asanteni sana.
Kutoka eneo bunge la Matungu nikiarifia habari za Magharibi Wikendi, naitwa Jessica Joy Anyanje.